Wa kijini wanakuzuia kwa sababu wanajua ukishapita tu watakiona cha mtema kuni. Na mimi ninasema jamvi la Nabiiullah Suleimani itakuwa ni bakora siku ya Ijumaa kwa wale wote wanaosumbuliwa na mashaitani. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Lakini ile nafsi inayokuambia kupita ikishashinda ukakanyaga mguu wako katika jamvi jeupe la Nabiiullah Suleimani, pale pale utahisi kana kwamba umepigwa na shoti ya umeme, mwili mzima utakuwa una vibrate. Lakini tafadhali, kwa sababu akili utakuwa nayo, jilazimishe kupita katika jamvi la Nabiiullah Suleiman kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kwa bahati nzuri tutakuwa tuna vijana ambao watakuwa wanawasaidia wale ambao watakuwa wameelemewa. Alimuradi ulipite lile jamvi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kuna baadhi ya watu wameingiziwa chipu za kichawi katika miili yao, na hawa wapo, na mashtaka mfano wa haya tumeyapokea sana. Mtu anakuja kukwambia, shekhe, mimi ninahisi mabega yangu mazito kama nimebeba mzigo mzito. Tunakwambia wewe umekwisha wekewa chipu ya kichawi katika mwili wako. Hawapo watu kama hao? Mtu anahisi mabega mazito. Sasa siku hiyo ule uzito utaongezeka, wala usitie shaka na wasiwasi. Hivyo ndivyo jamvi jeupe la Nabiiullah Suleimani linakwenda kupambana na matatizo ulionayo. Lakini kuna baadhi ya watu wanashtakia kutembelewa na vitu katika mwili. Hawapo hapa? Yaani anahisi anatembelewa na vitu mfano wa sisimizi, lakini akijikagua kutazama kile kinachomtembelea hakioni. Anahisi kama vile yuwapulizwa au anapapaswa, akijikagua haoni kinachompapasa. Hivi mnajua ni kitu gani hicho? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna shaitana yajri minal insani majra dami, hakika shetani amepewa uwezo na Mwenyezi Mungu wa kuingia katika mwili wa mwanadamu na kuanza kutembea kupitia njia za damu. Sasa shetani anapotembea kupitia njia za damu huwa anatumikisha uchawi katika mwili wako. Ndipo ambapo wewe sasa unahisi kutembelewa na vitu katika mwili. Sasa kuna baadhi ya watu wanadhani hali hii ni hali ya kawaida. Hali hii siyo ya kawaida. Sasa siku ya Ijumaa utakapopita kwenye jamvi jeupe la Nabiiullah Suleiman, wewe mwenye tatizo la kutembelewa na vitu mwilini, hilo tatizo litaongezeka maradufu wakati ule unapita. Vile vinavyotembea vitachachamaa, lakini usiogope, ndivyo jamvi linafanya operation katika mwili wako. Lakini kuna baadhi ya watu kwenye matumbo yao kuna vichezo, mfano wa mama mjamzito amekwisha enda hospitali, kapimwa x-ray, lakini tatizo halionekani. Sasa kile kinachotembea tumboni ni kiumbe, yawezekana kabisa ni sheitani wa kijini anayetumikisha uchawi katika mwili wako, ndio amekaa kwenye tumbo lako. Unajua madhara yake baadaye ni nini? Utakuja kuambiwa ini limefeli, figo zimefeli, au utaambiwa una uvimbe katika female reproduction system, katika muundo wa uzazi. Utakwenda hospitali, utafanyiwa operation. Baada ya miezi mitatu au minne uvimbe unarudi, kwa sababu uvimbe sio wa kawaida huo, isipokuwa ni khadimu sihri, ni jini anayetumikisha uchawi, tayari yuko katika female reproduction system. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wana tatizo la kuhisi vichezo katika matumbo yao. Sasa nikuambie kitu kimoja, ukipita kwenye jamvi la Nabiiullah Suleiman, vile vichezo vitaongezeka na huenda ukaumwa sana na tumbo. Ukishapita vyoo viko jirani, nenda chooni, lakini tazama kile utakachojisaidia, kwa sababu haya ni matibabu. Unapojisaidia uruhusiwi kukitazama kile kinachotoka, eh? Lakini kwa sababu ni matibabu, wakati wa kujisaidia tazama kile kinachotoka. Wengi kule Mwanza walishuhudia ajisamun ghariba, viwiliwili vyenye kutisha.
Yaani watu walijisaidia viumbe ambavyo vinatisha. Viumbe hivyo sio vya kawaida. Lakini baada ya kuwa umemtoa kiumbe huyo, hawezi kubakia kuendelea kuwa hai. Kwa nini? Kwa sababu kishapata bakora ya jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani. Lakini kuna baadhi ya watu wengine watahisi vifua kubanana watakapokuwa wanapita kwenye lile jamvi. Kuna wengine watahisi kupiga kelele, na kuna wengine watapiga hasa kelele. Wengine watahisi kizunguzungu, wengine wataanguka, lakini tutakuwa na vijana watakaowasaidia. Lengo letu sisi tukimaliza hawasi ya jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani, kila mmoja awe ameyabwaga matatizo katika eneo hili. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Tuko tayari jamvi la Nabiullahi Suleimani tulitandike. Wangapi wanasema wako tayari? Wanyoshe mkono. Tusemeni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Lakini hakikisha umepata karatasi yako na uandae kipande cha kitambaa cheupe kidogo tu. Ikunje karatasi yako vizuri siku hiyo, ifunge kwenye kitambaa chako cheupe, kisha funga katika mkono wako wa kulia. Na hapa sasa nachukua fursa ya kukuambia kwamba utafanikiwa sana kama utapita kwenye lile jamvi hali ya kuwa umeshikilia mafuta yako ya Zaitul Fedha, au unaweza ukayaita silver oil, ambapo tunataraji kama mzigo utaingia leo, hayo mafuta ya Zaitul Fedha huenda yakaanza kutolewa kesho. Tusemeni inshallah, kwa sababu kuna baadhi ya watu anakwenda kwa daktari, anakwenda kwa mganga, anapewa dawa, akisharudi nyumbani tu ile dawa inakuwa haifanyi kazi. Hawapo watu kama hao? Unajua ni kwa sababu gani? Wachawi wana mambo matatu. Kuna kitu kinachoitwa chale tochi, na kuna kitu kinachoitwa chale wanga, na kuna kinachoitwa chale giza. Sasa mchawi anapotaka kukuroga, ima upande wa afya au upande wa mali au upande wa biashara, ndoa, kazi na kadhalika, lazima akuchanje chale moja inayoitwa chale tochi. Na chale hizi hazionwi hovyo hovyo. Wanaoziona ni wale waliojaliwa firasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mchawi anaamua kukuchanja chale tochi? Yaani yeye anakumulika mahala popote utakapokwenda. Na ndio maana mara nyingi mimi nimekuwa nikiwaeleza watu, hakuna sababu ya kumkimbia mchawi. Mchawi hakimbiwi. Mchawi unatakiwa upambane naye. Kumkimbia mchawi sio dawa. Mahala popote unapokwenda, ikiwa umechanjwa chale tochi, yule mchawi anakuona. Ukienda kwa mganga anakuona. Ukipewa dawa anakuona. Kabla ya wewe kuitumia ile dawa, yeye yule mchawi anaiharibu. Badala ya dawa kukusaidia, ukiitumia ile dawa ndio kwanza mambo yanazidi kuharibika. Hamjawahi kushuhudia haya? Sasa jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani litakuwa lina msaada mkubwa sana kukulinda wewe na kuilinda dawa yako pale utakapopita nayo. Kwa hiyo hakikisha unafunga karatasi mkono wako wa kulia, hakikisha unaishika dawa yako mkono wako wa kulia, unapita kwenye jamvi jeupe la Nabiullahi Suleimani. Wangapi wanasema tuko tayari kuipata Zaitul Fedha? Wanyoshe mkono. Tusemeni la ilaha illa Allah. Wala usidharau, maanake kuna mtu mwingine anadharau, anasema nimetumia sana dawa, tumetangaziwa sana majambo mfano wa haya, lakini mbona mambo yako vile vile? Wallahi hii si ya kujaribu. Ninakuapia kwa jina la Allah, kupitia Zaitul Fedha, kupitia silver oil, Unakwenda kujikwamua kutoka katika dimbwi la matatizo, lakini kubwa zaidi unakwenda kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah. Na tunapokuambia Zaitul Fedha au silver oil, sio dawa iliyoandaliwa Tanzania, ni dawa ambayo tumeiagiza kutoka katika mji wa Kibo, kwa sababu Zaitul Fedha duniani hupatikana katika maeneo mangapi? Mawili tu, mji wa Kibo na India. Na imetuchukua taklifa kubwa kuweza kuileta Zaitul Fedha katika mji huu wa Kigoma, na pisi ziko chache sana. Walhaqu liman sabaka, na haki atapewa yule mwenye kulithamini jambo, kwani ukilithamini jambo nalo litakuthamini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo pisi ziko chache sana, kwa yule atakayewahi ndio ataweza kupata silver oil. Lakini silver oil inatokana na nini? Kitaalamu, hata ukiingia Google, kwa wale wenye kujua lugha ya Kiarabu, manake Ujiji sio mbumbumbu, ni mji wa ilmu. Ndio maana tunasema kwa wale wenye kujua lugha ya Kiarabu. Lakini kwa wale wasiojua lugha ya Kiarabu, unaweza ukatumia Kiingereza. Ukiingia Google hata sasa hivi, andika Zaitul Fidda. Usiandike Zaitul Fidda, andika Shajaratul Fidda. Unaweza ukaandika silver tree kwa lugha ya Kiingereza. Watauleta mti na maelezo yake. Mti huu kitaalamu, kwanza majani yake ni dawa, magome yake ni dawa, na mizizi yake pia ni dawa. Na mizizi tunaelezwa ina uwezo wa kufyonza kutoka kwenye ardhi madini ambayo yana msaada mkubwa katika afya ya mwanadamu, lakini katika maisha ya mwanadamu kwa ujumla. Yaani mizizi yake ni tajiri ya madini. Na kama mnavyojua, madini mengi yaliyoko ardhini kadhalika kwenye mwili wa mwanadamu yanapatikana. Nitataja machache tu. Mwanadamu ana madini ya chuma allati tamna'u faqra dami, ambayo yanazuia upungufu wa damu. Ukiwa una upungufu wa madini ya chuma, utakuwa ni mtu ambaye unaishiwa damu mara kwa mara. Sasa madini ya chuma yanapatikana katika Zaitul Fidda, katika Shajaratul Fidda. Lakini huyu mwanadamu ana calcium pia, ardhini kuna calcium. Kwa hiyo silver tree una uwezo mkubwa wa kufyonza yale madini ya calcium. Kwenye silver tree kuna potassium, kuna magnesium. Yaani vile ambavyo anavyo mwanadamu katika mwili wake, kadhalika vinapatikana kwenye mti huu wa silver tree. Sasa mafuta ambayo tunataraji kama yatafika leo.